Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Ni kipindi kingine cha Saa ya Rehoboth kinacholetwa kwako na huduma ya Rehoboth, na mimi ni Mwalimu Lydia Mcharo, mwalimu wa neno la Mungu. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki, nikuombe usitoke kwenye TV yako tunapoanza kipindi hiki na tunapopaka tutakapomaliza kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaingia katika kipindi chetu au tujaanza neno, tuende mbele za Mungu tukabidhi kipindi hiki mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako na uweza wako. Sante Baba yetu wa mbinguni kwa kutupa kibali cha kuweza kuwa na muda huu wa kujifunza neno la Mungu. Asante kwa ajili ya mtazamaji anaifuatilia kipindi hiki. Pale alipo, neno lako halina umbali wala maombi hayana umbali. Ninaomba umtembelee kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukapate kufungua akili yake, akapate kuelewa na maandiko. Ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nami pia tunapoenda kusoma neno hili na kujifunza, tukapate kuelewa na tukapate kukuzalia matunda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaangusha kila ngome za mawazo mabaya zinazozuia usikivu. Ninaenda kinyume na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mwachie kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki apate kuelewa na kuyatendea kazi yale yote tunaenda kujifunza. Baba, tunaomba uanze pamoja nasi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na umalize pamoja nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kama ambavyo nimekukaribisha katika kipindi hiki cha Saa ya Rehobothi. Rehobothi ni huduma ya neno la Mungu inayopatikana hapa Dar es Salaam, kujishughulisha na maombi na maombezi na semina na kadhalika. Karibu sana, na siku ya leo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema nafasi ya maombi ya mzigo katika kukuvusha katika pito au jaribu unalopitia na kukuinua viwango vingine vya kumjua Mungu na kumtumikia. Nafasi ya maombi ya mzigo katika kukuvusha katika pito unalopitia na kukuinua viwango vingine vya kumjua Mungu na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unayenitazama, ni vyema ukawa na kalamu yako na daftari ili uweze kuandika pointi mbalimbali ambazo tutajifunza, kiwe ni chakula chako ambacho kitakusaidia katika safari hii ya imani. Neno letu hili kipindi chetu hiki tutaongozwa na neno kutoka Esta mlango ule wa 4 mstari Esta mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Esta mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wa Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa mfalme aliyemwagiza amhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili na andiko la mbiu za kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza. Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuombea watu wake.
Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani kwa mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninachotamani tujifunze ni nini katika somo hili tulilonalo? Kama ambavyo kichwa cha somo kinasema, nafasi ya maombi ya mzigo katika kukuvusha katika pito unalopitia au jaribu unalopitia na kukuinua viwango vingine vya kumjua Mungu. Lengo kubwa ni kukufanya wewe ambaye yamkini umekuwa unapita katika changamoto au katika jaribu na umefika mahali unaona kama hauwezi kusonga mbele. Lengo kubwa ni kukutoa hapo unapoanza na kuweza kukupa tena au kuona thamani au nia ya Mungu iliyoko juu yako. Mungu anatamani awe karibu na sisi, na hata tunapopita kwenye changamoto Mungu bado anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo lengo kubwa la hili somo ni kukufanya wewe uone ya kwamba bado Mungu yuko na wewe. Yamkini Mungu anasema mkono wake sio mzito uweze ushindwe kufikia yale matatizo yetu au yale tunayomuomba, na sikio lake sio zito lishindwe kusikia yale tunayomuomba, lakini uovu au maovu ndo yametutenga na Mungu. Kwa hiyo nilichotaka kukwambia hapa ni nini, mtu wa Mungu? Kuna nafasi kubwa ya maombi ya mzigo ili kukuvusha wewe katika tatizo au kukuvusha katika jaribu unalopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine au lengo lingine la hili somo ni kuweza kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Yamkini umepita katika changamoto kiasi kwamba huwezi kuomba, huwezi kusogea, yani unaona kama hata kuomba kwenyewe ni kazi. Tunapojifunza hili somo linaenda kuturejeshea mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa haraka haraka natamani tuangalie leo, tunaweka msingi, tuangalie maombi ni nini, na tutaangalia pia maombi ya mzigo ni nini. Maombi ni ile hali au kitendo cha kuingia katika ulimwengu wa roho. Naongelea maombi ya mtu anayemwomba Mungu, Mungu aliye hai. Siongelei maombi ya kazi au maombi mengine. Naongelea maombi ya kumwomba Mungu. Ni ile hali au kitendo cha kuingia katika ulimwengu wa roho na kuzungumza na Mungu na kupokea nguvu ya Mungu inakusaidia kuleta mabadiliko katika hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibibilia maombi yanatumika au yanasimama kama kitasa au vitasa vya kuruhusu au kutokuruhusu vitu au mambo kutokea au kutokutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tunalipata kutoka Ufunuo 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 9. Sasa kabla hatujaenda hapo, turudi kwenye ile habari tuliyoisoma. Nimesema kwa habari ya nafasi ya maombi ya mzigo. Ziko aina tofauti tofauti za maombi. Kuna maombi mengine ukienda mbele za Mungu ni kama sala ya kuombea chakula. Unaomba, unamshukuru Mungu amekupa chakula, unakula, unalala. Lakini kuna maombi mengine ni ya kujenga nafsi. Kwenye Wakorinto Paulo anasema anenaye kwa lugha ijenga nafsi yake. Lakini kuna maombi mengine haya tunasema ya mzigo. Watu wanabadilisha hadi namna ya kuomba. Tunaona Esta na Mordekai namna ambavyo walienda. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla ya kwenda kwa Esta, nataka nikupe historia kidogo.
Hawa Wayahudi walikuwa katika uhamisho. Neno linasema Wayahudi waliokuwa Shushani ngomeni, walikuwa katika uhamisho na ni walikuwa katika nchi ambayo sio ya kwao. Neno linatuambia kwamba alikuwepo mtu mmoja anaitwa Haman, na huyu Haman alikuwa chini ya mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa amemoa dada anaitwa Esther, na kama ni mfalme amemoa huyu dada, tayari huyu dada alikuwa ni malkia. Huyu malkia alitokea katika familia au katika taifa la Wayahudi, na kwa wasomaji wa Biblia tunajua kabisa ya kwamba Esther alikuwa ni yatima na alilelewa na mjomba wake anaitwa nani? Mordekai. Neno linatuambia kwamba Mordekai alikuwa akiishi kule Shushani ngomeni na Wayahudi wengine, wakati Esther tayari alishatoka kule na kwenda kuolewa na Ahasuero ambaye alikuwa ni mfalme. Sasa neno linasema ukirudi huku kwenye nyuma, kuna mahali ambako Mordekai kulingana na taratibu za Kiyahudi hakumpigia magoti mtu anaitwa Haman, ambaye Haman alikuwa ni mtu mwenye cheo katika ufalme wa Ahasuero. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukataa kumwabudu, yeye anasema nikimpigia magoti nikisujudu mbele zake ni kama ninamwabudu. Kwa hiyo akakataa kufanya kile kitendo. Kwa hiyo kwa yeye kutokufanya vile, Haman anaamua kuwa hukumu Wayahudi wote kwa kuweka waraka wa kuangamiza, kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka uone hapo ni nini? Kwenye habari tuliyosoma ni mwendelezo wa kutoka mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu. Anasema Mordekai alipojua yote yaliyofanyika na Haman, alipojua ule waraka wa kuangamiza ulioandikwa na Haman, neno linatuambia ya kwamba Mordekai alianza kuweka mbiu kwa Wayahudi wenzie ya kufunga na kuomboleza, na neno linasema kwamba wakavaa nguo za magunia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari ule wa 3 anasema, na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu wa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuonyesha kwamba haya maombi, kwa nini nimekuambia ni maombi ya mzigo? Ni maombi ambayo yanafanyika tofauti na ulivyozoea. Kwambia kuna maombi ya tofauti tofauti, lakini haya tunaojifunza ni maombi ambayo unayafanya tofauti na ulivyozoea. Kwa mfano hapa anatuambia kwamba hawa Wayahudi walifunga, hawakufunga tu, anasema wakalia, hawakulia tu, anasema wakaomboleza na wakavaa nguo za magunia. Hapa ni kabla hawajaenda kwa malkia. Nimekwambia maombi ni kile kitendo cha kuingia katika ulimwengu wa roho, unaongea na Mungu na kutafuta msaada unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hapa naongelea kwa maombi ya mzigo, lakini maombi mengine ni mtu anaenda kwa Mungu kutafuta mahusiano yake yaimarike na kadhalika na kadhalika. Sasa tunapoongea kwa habari ya maombi hapa ya kufunga, hawa ndugu kabla hawajaenda kwa malkia walifunga wakalia. Kwa nini? Walikuwa wanamwandaa Esther kupokea kile ambacho watatakiwa kwenda kumweleza. Sasa kabla hatujafika huko, niende nimekuambia kwamba maombi kibibilia ni kitasa. Wote tunajua kitasa ni nini? Ni kile kinawekwa kwenye mlango, kinakuruhusu kufungua mlango au kufunga. Ina maana ukikuta mtu amefunga mlango na kitasa, akafunga na ufunguo, au wengine wanaweka komeo na kufuli, kile kitasa unaweza usiingie ndani, lakini ukafungua ukaingia. Kwa hiyo ukisoma Ufunuo 5 mstari wa kwanza na wa 9, nataka uone maombi kibibilia ni nini. Maombi kibibilia, raboshandarabakuria. Ufunuo 5 mstari wa kwanza na ule wa 9. Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliye juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri 7.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka uone ni nini? Nimekuambia kwamba maombi kibibilia yanatumika kama kitasa. Na hapa anatuambia ni kitasa cha dhahabu. Maana yake ni nini? Yanaruhusu au yanafunga. Ukisoma hii habari ya Ufunuo unaona namna ambavyo Yohana alionyeshwa kile kitabu. Anasema kilikuwa na mihuri saba. Na anasema akawa analia kwa sababu mihuri it's like ni kama seal, yani kimefungwa. Kwa hiyo kilichokuwa ndani yake hakikuwa kinaeleweka. Na alikuwa anaongelea kwa habari ya Biblia au neno la Mungu, ya kwamba kulikuwa na mihuri ambayo hata asomaye alikuwa haelewi. Sasa wakati anaomboleza, neno linatuambia kwamba wakatokea malaika akamwambia usilie, kwa sababu yuko simba wa kabila la Yuda ambaye alitolewa kama mwanakondoo, kwa damu yake anaweza kufungua hiyo mihuri. Sasa ninachotaka upate muunganiko hapa ni nini, mtu wa Mungu? Yohana alikuwa katika maombi. Na ndio maana huku chini tuliposoma ule mstari wa 8 anasema kwamba katikati ya wale watu aliowaona Yohana mbinguni, anasema aliona maombi ya watakatifu, na hayo maombi yalisimama kama vitasa vya dhahabu. Na kama hapa juu amesema kwa habari ya kitabu na mihuri saba ambayo haikuwa inaweza kufunguka mpaka Yohana alipolia akawa anasema tunafanya nini? Neno linatuambia hapa chini akaonyeshwa maombi ya watakatifu ambayo ni kama manukato kule mbinguni na yamesimama kama vitasa. Nataka nikwambie nini, mtu wa Mungu? Maombi unayoomba, haijalishi umeomba kwa muda gani, usichoke kuomba, kwa sababu maombi yako yanaweza kuruhusu kitu au yanaweza kuzuia. Nasema anaruhusuje? Anasema akaona yale maombi kama vitasa. Na Yohana, kumbuka, alikuwa katika kisiwa cha Patmo, alikuwa anaomba, na ndio maana akaletewa yale maono tunaita kusema ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo katika kuomba kwake alionyeshwa sasa benki iliyoko mbinguni ya watakatifu, namna wanavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama maombi ni kitasa, uwe na uhakika kuna jambo unaweza ukaonyeshwa na Mungu, inaweza likawa ni baya. Ukisimama katika maombi unaweza ukalizuia, lakini kuna vitu vingine unaweza ukaonyeshwa ni vizuri, yamkini umesemeshwa kwa ndoto au umeletewa maono. Ukisimama katika maombi, yale maombi yako yanaweza kuwa kitasa cha kufungua mkono wa Mungu upite katika lile eneo lilosemeshwa, ukakupelekea msaada wa kuhakikisha kile kitu ambacho Mungu amekisema kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema maombi ni muhuri, ni kitasa? Tunarudi kwenye habari tuliyosoma ya Esther. Tunaona kabisa imetolewa mbiu ya kwamba watu watauawa. Lakini kabla Mordekai hajaenda kwa Esther, neno linatuambia wao na Wayahudi walifunga, wakalia, wakaomboleza, alafu ndo baada ya kupata mpenyo wakaenda kwa Malkia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mordekai alijua siri iliyobebwa kwenye maombi, na sio tu kwenye maombi, tayari kuna tangazo ukumbuke la kwamba mnauawa. Kwa hiyo aliitisha mbiu ya maombi ya tofauti, maombi ya kufunga, maombi ambayo walitakiwa kulia. Neno linaniambia kwenye Yeremia 9, anasema wako wapi wamama waombolezao? Waiteni wamama waombolezao waje waomboleze, kope zetu zitoke machozi. Kwa sababu gani? Anasema mauti imepanda kwenye madirisha yetu, na anasema wafundishe pia mabinti zao kulia na kuomboleza. Kwa sababu gani? Kuna hali ya hatari imetangazwa kwamba Wayahudi mnahamishiwa uhamishoni. Kwa hiyo ni lazima tulie, kwa sababu Yeremia alikuwa anasema kuna mizoga itaachiliwa kwenye nchi, na hapa Mordekai amepata tangazo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo haya maombi yanaenda kuzuia kile ambacho shetani amekiachilia katikati ya taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mmojawapo wa maombi ambayo ya mzigo jinsi ulivyotumika. Tuachane kwanza na Esther. Hebu tuangalie Paulo. Mara nyingi Paulo aliwaombea watoto wake aliwazaa kiroho kwa maombi ya mzigo. Na alikuwa anaomba ili kwa sababu gani? Waweze kuelewa Kile ambacho aliwahubiria ambacho ni neno la Mungu, na alichokuwa anatamani zaidi ni waweze kutembea katika shauri la Mungu. Hebu tusome Efeso 1 mstari ule wa 17 hadi wa 20. Efeso mlango ule wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 20. Anasema hivi, neno linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo. Samahani. Nianzie mstari wa 15 ili upate maana halisi ya maombi ya mzigo. Efeso 1:15 na kuendelea. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Paulo alikuwa anawaombea wale watu ambao aliwazaa kiroho, kule ambako alipita na kuhubiri Injili, alikuwa anawaombea kwa mzigo. Ndio maana anasema katika mstari wa 15, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu na nikiwakumbuka katika sala. Wakati wote anawakumbuka katika sala. Sasa tusome Efeso 3:14-20 uone kitu Paulo alichokuwa anafanya. 13 anasema hivi, Efeso 3:14, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Utaendelea kwa muda wako. Nilichokuwa nasema ni nini? Maombi ya mzigo Paulo alikuwa anafanya. Ukiangalia Efeso 1 anasema siachi kuwaombea. Ukiongelea Efeso 3 anaambia nampigia Baba magoti, ambaye anasema ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Yaani hakuwa anafanya maombi ya siku moja afu anaacha. Aliendelea kuwaombea kadiri alivyokuwa anapata kibali. Nikakwambia maombi ya mzigo Paulo aliyatumia ili kile kitu kilichozaliwa ndani ya wale watu aliowahubiria kipate kuota. Anasema neno la Mungu ni kama mbegu. Ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo imetupwa katika shamba au imeoteshwa shambani. Lakini sasa ile mbegu inapoanza kuchipua, inaanza kukua, anasema inakuwaga kubwa kuliko miti au mimea mingine. Sasa inakuwaje? Ni kwa kuomba, kwa kumimina, kwa kupaliliwa kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone namna Paulo alivyokuwa anaombea wale watu aliowazaa. Ona katika Kolosai 1:9. Kolosai 1:9 Paulo anatuambia kitu kingine ambacho kimenifanya ni mtafakari sana. Anasema, kwa sababu hiyo nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Ukiona neno lazima kwa sababu hiyo, ujue kuna habari ilikuwa inaendelea huku. Anasema nasi tangu tuliposikia hatuachi kufanya maombi. Kwamba haya maombi Paulo alikuwa ni mwendelezo. Yaani ni lazima akiwakumbuka wale Wakolosai aombe, ili kile kitu kilichozaliwa ndani yao kianze kukua, kimee, kichipue, kizae na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Wafilipi, nataka uone namna Paulo alikuwa anaomba kwa mzigo kwa ajili ya watu ambao aliwahubiria Injili. Wafilipi 1:9. Wafilipi 1 mstari ule wa 9 na kuendelea, anasema na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kwa wingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakabili yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo.
Hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwa Efeso namna Paulo alivyoomba kwa mzigo, Efeso 1 na Efeso 3. Tukaangalia kwa Wakolosai, tumekuja tena tumeangalia kwa Wafilipi, lakini ni huyu huyu Paulo ambaye ukienda kwa Wagalatia tena anawaombea, anasema nawaombea kwa utungu, anasema ninyi vitoto vyangu vichanga niliwazaa, ni nani aliyewaloga? Anasema ninawaombea kwa utungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Sasa mtu anayeomba kwa utungu, unajua utungu ni kama mama ambaye yuko leba anajiandaa kuzaa. Yule mama hawezi kusema mimi naacha kusukuma, naacha kupushi kabla hajampokea mtoto mkononi. Na Paulo alikuwa ana maombi ya mzigo kiasi kwamba anasema nataka niwaombee Wagalatia mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naongea kwa habari ya maombi ya mzigo. Ni maombi ambayo yanalenga kumwambia Mungu aingilie kati hali fulani. Paulo alikuwa anawaombea wale ndugu akijua kabisa nimeshahubiri, lakini nikiondoka shetani anaweza akaingia akapanda magugu. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba anahakikisha anaendelea kuomba continuously, anaomba bila kuchoka, anaomba kwa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umekuwa unaombea jambo, yamkini unaombea mtoto wako, yamkini unaombea ndoa yako, yamkini unaombea uchumi wako, unatakiwa unaposema ninaingia kwenye maombi ya mzigo kumsihi Mungu aingilie kati, ni lazima uombe kwa mfululizo mpaka kile kitu umeona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya habari ya Paulo na Wagalatia inapatikana katika Wagalatia 4 mstari wa 19. Paulo anatamani anusuru habari ya hawa ndugu kuingia katika imani nyingine ambazo walijikuta tayari wameanza kumezwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome hapo ili uone vizuri maombi ya mzigo namna ambavyo Paulo alitembea nayo. Galatia 4:19 anasema, vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Laiti ningekuwepo pamoja nanyi sasa na kuigeuza sauti ya Mungu, maana naona shaka kwa ajili yenu. Huyu ni Paulo. Kuna mahali anawaambia Galatia, ni nani amewaloga? Sasa nilichokuwa nataka nikwambie mtu wa Mungu, maombi ya mzigo yani maombi ambayo unaomba kumwalika Mungu ili aweze kuingilia kati hali unayopitia. Paulo alikuwa anaonea utungu wa watu, anaomba kwa mzigo ili Mungu aingilie kati. Anasema nani aliyewaloga? Aingilie kati ile hali ya uganga na uchawi iliyokuwa imetawala kwenye lile eneo, kiasi kwamba Wagalatia wakaanza kuacha ile njia ya Mungu ambao walifundishwa na Paulo, wakaanza tena kurudi kule ambako walitoka. Na mimi nataka nikwambie nini, mtu wa Mungu, kuna namna ambavyo hiyo hali unayopitia au mazingira unayopitia yanahitaji wewe kuingia katika maombi ambayo yatamwalika Mungu aingilie kati hiyo hali unayopitia. Sasa sio maombi ambayo utaomba kwa siku moja yakaisha. Ndio unaweza ukaomba siku moja Mungu akajibu, lakini inategemea Roho Mtakatifu atakavyokusemesha ndani. Maombi ya mzigo ni maombi ambayo utatakiwa kuomba mpaka uone majibu, mpaka uone kitu kimeumbika, kama Paulo anavyosema ya kwamba Kristo aumbike ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutarudi kwenye kile kitabu cha Esther kwenye kipindi kinachofuata. Ni namna gani haya maombi yanatakiwa yafanywe, ni unatakiwa utembeeje na haya maombi. Na mimi ninatamani usikose mwendelezo wa hichi kipindi. Kwa sababu gani? Ninaamini kuna hali unayopitia, kama sio wewe ni ndugu yako, na hata kama kwa ndugu yako kuko sawa, nenda kama kitu cha akiba, kwa sababu tunapoishi hapa duniani tuko katika safari. Unaweza ukasikia leo ukaona haikuhusu, lakini kesho utahitaji mafundisho ya aina hii au maombi ya aina hii ili aweze kukutoa. Sasa kabla hatujamaliza kipindi chetu, tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ufunuo alioachilia siku ya leo. Pia niombe kwa ajili yako na Mungu aweze kutangulia mbele yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wasaa mzuri huu uliotupa wa kujifunza neno lako la uzima, hususan katika maombi ya mzigo. Baba yangu wa mbinguni, namsogeza kila mmoja ambaye Umempa kuangalia kipindi hiki. Namsogeza mtazamaji anayenitazama. Ninaomba ye Bwana, nguvu ya Roho yako Mtakatifu iende ndani yake pale anakopita. Bwana Yesu, ninaomba uachilie kiu na shauku ndani yake ya maombi. Ninaomba roho ya neema na maombi yaachiliwe ndani yake, apate kuomba kwa mzigo, asichoke kabla hajaona matokeo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambaye uzito umeachiliwa katika miguu yake, roho ya uzito inamzuia kuomba, ninaamuru itoke, imwachie katika jina la Yesu. Wengine wamepita katika magonjwa kiasi kwamba ameona ni changamoto, haoni tena sababu ya kuomba. Oh, ninaialika nguvu ya Roho Mtakatifu iende hapo nyumbani, iende hapo anaponitazama sebuleni. Nguvu ya Roho Mtakatifu iende ikamhudumie, afunguliwe atoke kwenye huo ugonjwa, afunguliwe atoke kwenye hivyo vifungo, aweze kuenda mbele za Bwana kwa mzigo, ili kuomba kwa ajili ya yale anayopitia na hali inayoizunguka familia yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini mwingine ni katika ofisi. E Bwana, ninaomba upite kwenye hiyo changamoto anayopitia hapo ofisini ambayo imemwondoa e Bwana hata katika shauri lako na kushindwa kuomba kabisa. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu iende kwenye ofisi yake. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu iende kwenye mtazamo wake, abadilishwe namna anavyotazama, namna anavyofikiri kwa habari ya kazi alionayo. E Bwana, ukamtendee sawasawa na haja ya moyo wake. Zaidi sana ninaomba roho ya neema na kuomba iachiliwe ndani yake, ili ajue nini kimpasacho kufanya akiwa katika maombi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, damu ya Yesu ikapate kunena mema kwa kila mmoja ambaye amepata wasaa huu wa kuona kipindi hiki. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini pamoja na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana tena katika kipindi kingine, lakini kwa siku ya leo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Saa ya Rehoboth. Mungu akubariki sana. Amen.